Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu ametupa tena siku nyingine tena, na tutaendelea kutafakari pale ambapo tulishia siku ya Ijumaa. Tulikuwa na somo lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Na katika juma lililopita tulikuwa tumeangalia maeneo mawili. Asante, tuketi. Tumekuwa tukiangalia eneo la dini au imani, dini au imani, na tukatazama changamoto ambazo zinalikabili kanisa au limesumbua au linasumbua kwenye eneo hili. Moja tulisema ni uzushi, lakini kingine tukasema ni uheresi. Na tukaona kwamba katika maeneo haya mawili, kabla ya kutoa tafsiri ya moja kwa moja kwenye maeneo haya mawili, tulianza kutafuta mifano ya wanazuoni mbalimbali walioelezea baadhi ya mambo ambayo yanatokea katikati yetu. Tumekwisha kuona kithiolojia, uzushi kithiolojia, lakini pia tukaona uzushi kisosiolojia. Uzushi kithiolojia, tukaona kuna maeneo kama manne hivi ambayo yanahusika. Tukaona makundi haya ya uzushi au roho hii ya uzushi katika eneo ambalo yatajidhihirisha ni eneo la maandiko. Watu ambao wana roho hii ya uzushi au makanisa au huduma yenye uzushi au cult watatumia maandiko mengine tofauti na maandiko ya Biblia au maandiko matakatifu yale ambayo sisi kama Wakristo, kama wana wa Mungu tunajua au tumepewa kwamba tutayatumia hayo. Na tukaona maandiko mawili, moja ni Galatia ile 1:6-9, lakini tukaona pia kwenye ile Wakorintho wa kwanza 11:4, Wakorintho wa pili 11:4. Na tukaona mambo mawili matatu hivi. Cha kwanza tukaona roho hii inapofanya kazi, kwa mujibu wa Mtume Paulo anasema kuna injili nyingine, kuna watakuwa wanahubiri injili nyingine, roho nyingine, na watatumia roho nyingine, lakini watamhubiri pia Kristo mwingine. Wagalatia ile 1:6-9. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo, na kuigeukia injili ya namna nyingine, na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wako watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini isipokuwa sisi au malaika, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Paulo anasisitiza kabisa kwamba injili ambayo wameihubiri mitume, kuna sehemu anasema na Mungu ameweka kuwa mmejengwa katika msingi wa mitume na manabii, kwamba wao ndio waliopewa na Kristo, waliokuwa commissioned na Kristo kuhubiri. Sasa kama kitatokea kitu kingine, hicho kina shida. Kwa hiyo tunaona kwenye ile Wakorintho pia, Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 4, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine, akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine au injili nyingine msio ikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona vitu vitatu: Yesu mwingine, roho nyingine, injili nyingine. Yesu mwingine, roho nyingine, injili nyingine. Kwenye moja ya maandiko pia anaongelea habari ya mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani. Sasa kama tutafanya ufananisho kwenye hili eneo, mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone kidogo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Sasa kumbuka ni Paulo huyu huyu anayetuambia hayo. Lakini anasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi Roho anena wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo, ya kuwa Mungu zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ile Paulo aliyosema kwenye Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 11:4 kwamba ni roho nyingine, roho nyingine, hapa anaiita ni roho zidanganyazo, deceiving spirit. Lakini anasema kule pia kuna roho nyingine ambayo inasababisha kuhubiriwa kwa injili nyingine. Sasa ile injili nyingine au yale mafundisho mengine kwenye Timotheo anaita ni mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Basi Roho ananena wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kama tutakubali au hatutapinga hii roho, kama hatutakuwa waangalifu tukaingia kwenye huu mtego. Paulo anasema moja kwa moja hiyo roho nyingine itakachokileta ni mafundisho ya mashetani. Na tulitazama sifa au tabia kadhaa za hivi vikundi au dini au watu wenye kufuata haya. Tukaona eneo la pili lilikuwa ni wataikataa neema ya Mungu, the denial of core doctrine. Lakini tukaona pia kwamba watakataa neema ya Mungu, watakataa neema ya Mungu, denial of grace. Lakini tukaona pia watu hawa watajitenga na Wakristo wengine au makanisa mengine, watajitenga na Wakristo wengine au makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaona kwenye ile tafsiri ya kisosiolojia kwamba mambo gani tunaweza tukayaona, tukaona kama maeneo 6 hivi. Tazama kiongozi wao, lakini angalia muundo wa hiyo huduma au mambo wanayoyafanya, utaona kuna changamoto, kuna tofauti sana structure. Sawa? Moja ile tuliona ni the leader. Sawa? Utaona ukitazama kiongozi wa hilo kanisa, wa hiyo huduma, wa hicho kikundi, utayaona haya yote. Utagundua kwamba kuna shida kwenye hilo eneo. Na hili tunaiona kwenye Waebrania 13:7, lakini tunaiona pia kwenye ile Wakorintho wa kwanza 11:1, eneo la kiongozi. Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Sio tatizo kumfuata kiongozi, lakini unapomfuata kiongozi Angalia huyu kiongozi anamfuata nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapomfuata huyu kiongozi wako wa dini, huyu mtume wako, huyu nabii wako, huyu mchungaji wako, yeye anamfuata nani? Paulo anaweka wazi kwamba as long as, ili mradi namfuata Kristo, nifuateni. Kwa maneno mengine, ukimwona Paulo amechepuka, ameenda kushoto, usiendelee kumfuata. Na Yesu akawaambia makutano, anaambia kwa habari ya mafundisho, akasema Mafarisayo wamekalia kiti cha Musa, kwa habari ya mafundisho yao wafuateni. Kwa habari ya mafundisho wafuateni, kwa habari wanayoyatenda msiwafuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna namna ambayo tunatakiwa tufuate viongozi, lakini pia tuwe makini kile ambacho wanakibeba. Kwa hiyo kuna namna mbili. Hawa watu wanaweza wakaja kwa namna ambayo ni deceiving. Yaani unaona kama wako sawa lakini kuna shida. Sasa hii unaona kama wako sawa lakini kuna shida ni hiki alichokisema Yesu, kwamba kwa habari ya mafundisho yao wafuateni, kwa maana kwamba mafundisho yao yako sawa, lakini kwa habari wanayotenda unaona unachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema mtawajua kwa matendo yao. Hawa ndio wale walioitwa kondoo, mbwa mwitu waliojivalisha vazi la kondoo. Bwana asifiwe. Katika eneo gumu kidogo ni hili. Bwana asifiwe. Tunashindwa kutofautisha hawa Mafarisayo ambao Yesu amesema wamekalia kiti cha Musa, na kwa hiyo mafundisho yao ni sahihi, lakini wale yale wanayoyafanya sio sahihi. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale wanaokuja na mafundisho hata kinyume na Musa. Bwana asifiwe. Wakati Yesu anakiongea hiki, sawa? Kwa sababu ilikuwa ni karne ya kwanza, hajafa hilo neno sijui wa Kristo na nini haijatokea, au watu wanaoitwa Wakristo haijatokea, kwa sababu kwa mujibu wa Matendo ya Mitume anasema neno Wakristo kwa mara ya kwanza limetumika wapi? Antiokia. Sawa, ndipo kwa mara ya kwanza wale waliokuwa wanamfuata Kristo au waliofuata imani ya Kristo baada ya kufa, sio kabla. Bwana asifiwe. Nasema kwa mara ya kwanza hapo ndipo wakaitwa au wakajulikana kama Wakristo. Kwa kuna makundi mawili. Kuna watu ambao watafundisha vizuri, lakini akitoka hapo, Bwana asifiwe, mengine yanayoendelea pale huyu ni yule yule mtumishi, sasa hiki mbona kiko hivi kiko hivi. Kwa hiyo wako hawa ambao wanaweza wakajikamafeleji, wanaweza wakajificha kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo ukiona hamfuati Kristo, maana yake pana shida. Waebrania 13:7 asema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuwachunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Kwa hiyo anataka tuwachunguze, sio tuwachunguze sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwachunguza sana, sema igeni imani yao. Sasa je, unaona mnamchunguza sana mtumishi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiwe udaku, Bwana asifiwe. Usiwe udaku, lakini anatahadharisha swala la kuwa makini. Structure, muundo wa huduma au uongozi. Hii sasa hii ni sociological ile vigezo vya kisosiolojia vya kutambua uzushi, vigezo vya kisosiolojia vya kutambua uzushi. Matendo ya Mitume 14:23. Na walipokwisha kuwachagua wazee Katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Na walipokwisha kuwachagua wazee katika kanisa na kuomba na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kanisa ambalo lilihitaji wahudumu, na ili wampate huyo mtu, Biblia inasema walifunga wakaomba, ndipo walivyowapata. Lakini baada ya hapo wakasema wakawaweka katika mikono ya Bwana waliomwamini. Kwenye makanisa ambayo yako structured, makanisa yenye muundo unaoeleweka, makanisa ya Kiprotestanti na kanisa Katoliki, tunaamini juu ya kitu kimoja. Tunaamini juu ya urithisho wa kitume, apostolic succession, kwamba siwezi nikatoka tu nisikojulikana alafu nikasimama nikasema mimi askofu. Yaani nani kakusimika? Nani yani kakutangaza? Bwana asifiwe. Yaani umejitangaza mwenyewe tu, self proclaimed. Bwana asifiwe. Unakuwa kama wale maprofesa wengine, Profesa Maji Marefu, si ndio? Ni self proclaimed professors, si ndio? Ukiweza kuroga sana unajiita Profesa Maji Marefu, profesa nani, profesa nani. Lakini profesa mwingine huwa huku tunajua mbinde yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanastaafu, watu wanakufa, wajawa maprofesa. Kwa sababu lazima utangazwe na mtu mwingine. Kwa sababu lazima kuna mfumo wa kukuchuja na kukupima. Kwa sababu lazima kuna mfumo wa kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na bila huu mfumo hawezi akaibuka tu mtu. Kanisa la Kiluteri Tanzania, wakati nyuma huko, wakati anaanza sasa, kanisa Anglican lilikuwa na maskofu wale wazungu wakaweka mikono kwa maskofu wa Afrika. Kwa kanisa la Kiluteri Tanzania lilipotaka kuweka askofu wake, askofu wa kwanza wa kanisa la Kiluteri aliwekewa mikono na maaskofu wa kanisa Anglican. Kwa nini? Kwamba yani hamna namna ambavyo unaweza ukasimikwa bila mikono ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo kwenye Matendo ya Mitume anasema, na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliomwamini. Sehemu nyingine anasema wakaweka mikono juu yao. Lazima kuwe na consecration. Unatokaje from nowhere? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuitwa tunaitwa na Mungu. Yawezekana hapo wewe ulipo ni mchungaji. Yawezekana hapo wewe ni nabii. Yawezekana hapo wewe ni mtume. Sawa? Lakini kama tunataka kusimama kwenye public. Sawa? Tunataka kusimama kwenye public na tufanye kazi kwenye hiyo huduma rasmi, lazima tupate, Mtume Paulo anasema mkono wa shirika. Kama tunataka kujitenga au kwa sababu tuna wito tofauti na hao, lazima tupate mkono wa shirika. Sasa wakati mwingine changamoto inakuwa walio kutangulia hawataki kukupa mkono wa shirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swala ni kwamba ukitoka kuna hatari kubwa ya kuwa umetoka au umeongozwa na roho ya uasi. Hii ndio hatari iliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Galatia 2:9. Galatia 2:9. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa. Tena Galatia 2:9. Walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Watu wanagawana hapa ministry. Bwana asifiwe. Mnakumbuka kuna mahala Paulo alimsuta Petro, Anasema alifanya unafiki. Anasema nikamkemea waziwazi. Paulo alipewa injili, anasema kwa kufunuliwa ya mataifa. Kwa maana yake hawa watu sio compatible kwenye huduma. Lazima wagawanyike. Lakini unaona namna wanavyogawanyika, hakuna ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa wale, kumbe hii huduma ya kwako na ya kwangu haziendani. Anasema walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa. Yakobo huyu ni mtume aliyechaguliwa na Bwana, na Kefa Petro, si ndio? Mtume aliyechaguliwa na Bwana. Yohana wenye sifa ya kuwa nguzo. Nguzo za nini? Nguzo za kanisa. Ni wale watu ambao walikuwa wanakwenda nao kila mahala, watatu kule kwenye kuomba. Anasema walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika. Haya ndugu yangu, unakwenda wapi? Kilwa, sawa. Unaanzisha huduma yako ya Margaret Apostolic Ministry, sawa. Lakini kuna kibali kutoka kwa walio kutangulia. Sio self proclaimed. Hawakujitangaza wenyewe, hawakuibuka wakasimika huduma zao wenyewe. Na hii ndio namna ambavyo kanisa linapaswa kufanya kazi. Mwisho tuliona hawa hizi dini za kizushi, sawa, cult, kati ya vitu wanavyofanya pia ni wanaita mind control. Mind control au thought control. Wanafanya manipulation ili wewe ni kama vile yani usiwe na akili yako. Kuna vitu vya ajabu kabisa vinafanyika kule. Unaanza kuwaza na kushangaa hawa watu yani hawana kidogo hata salio la akili. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hapa mchungaji nani? Samuel, eh? Mtu naambiwa upati mtoto, chukua tishu, weka damu yako ile ya mwezi, ananyunyiza chumvi, ngombe tafuna. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hata hygiene, yani ile usafi uko wapi yani? Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yani kabisa. Sasa hawa watu tayari ile akili imeshashikwa. Warumi 12:2. Wala msifuate namna ya dunia, bali mgeuzwa kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mfanywe upya nia zenu. The renewal of the mind. Hii ni kazi, ni moja ya kazi au product za ukombozi, redemption. Sasa watu ambao hawajafanywa upya nia ndio ambao wanaangukia kwenye mtego huu. Na mwisho tuliona ni mahusiano yaliyo sahihi. Mahusiano yaliyo sahihi. Kwa leo tumshukuru Mungu.